Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, anawakaribisha wananchi wote kushiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge Kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kimondo Foresti katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe. Kauli mbiu, maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sherehe za Mwenge Kitaifa, mkesha mkubwa kuzindua mbio za Mwenge Kitaifa. Usikose.
Nimewaita ili niwape taarifa ya maendeleo ya maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge katika mkoa wetu wa Songwe. Uzinduzi wa kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2019 unatarajiwa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 4 katika uwanja wa Kimondo uliopo Forest Mlowo, halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Mara baada ya uzinduzi huo wa kitaifa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote za mkoa wa Songwe na utaanzia katika halmashauri ya Mbozi, kisha utakwenda Songwe, Ileje, Tunduma na kisha Momba. Tutawakabidhi wenzetu wa mkoa wa Rukwa kupitia Sumbawanga katika mji wa Kamsamba. Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Songwe unatarajia kukimbizwa katika vijiji 22. Utakimbia takribani umbali wa kilomita 708.3 na unatarajia kupita katika miradi ipatayo 30 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 11.40, ambapo fedha kutoka serikali kuu ni shilingi bilioni 7.72 na fedha kutoka halmashauri za wilaya ni milioni 755 milioni 755.50. Michango ya wananchi kwenye miradi hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 1.21. Pia fedha kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ni shilingi bilioni 1.67 na fedha za mfuko wa jimbo ni shilingi milioni 35,645,000. Kwa hiyo mtaona katika hii miradi ambayo itakwenda kuzinduliwa na Mwenge, sehemu kubwa ni michango, ni fedha kutoka serikalini, lakini hakika kuna nguvu ya wananchi ambayo imetumika kwenye miradi hiyo itakayozinduliwa. Maandalizi yote muhimu ya kufanikisha uzinduzi wa kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na Mwenge wa Uhuru kukimbizwa mkoani hapa yamekamilika, kwani tumejipanga vizuri kuitendea haki heshima hii ambayo tumepewa na taifa. Uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani Songwe umeambatana na tulikuwa na bonanza la michezo mbalimbali ambapo wanamichezo zaidi ya 500 wameshiriki katika soka, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa pete, kufukuza kuku na kuvuta kamba, huku timu 6 za watu wazima na timu 6 za wanafunzi zikishiriki na washindi kupewa zawadi mbalimbali. Pia jana kulikuwa na kongamano la vijana kuhusu kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kongamano hili limefanyika na vijana zaidi ya 400 wameshiriki. Mgeni rasmi katika kongamano hili, ndugu zangu, alikuwa Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Ali Abeid Amani Karume. Mada mbalimbali ikiwemo uzalendo kwa nchi yao, ujasiriamali, fursa za kiuchumi zilizoko mkoani Songwe, nafasi za vijana kuelekea katika uchumi wa viwanda na umuhimu wa vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa zilitolewa, na vijana wote walishiriki kikamilifu katika kongamano hilo.
Aidha, kama mnavyofahamu, vijana 16 kati yao 13 waliotoka mkoa wa Songwe na mmoja alitoka Lindi na wawili waliotoka Zanzibar wamepanda mlima Kilimanjaro na 9 kati yao wamefanikiwa kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Vijana hao wameutangaza mkoa, wameitangaza taifa, pia wameonyesha uzalendo wa hali ya juu katika kuipenda nchi yao na kuthamini vivutio vya utalii vilivyoko katika nchi yetu. Hivyo basi, ninapenda kuendelea kuwahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Songwe. Naomba kwa umoja wetu, bila kujali itikadi zetu, imani zetu, tujitokeze kwa wingi katika uzinduzi wa kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru na pia kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru hapa mkoani kwetu, hususani katika maeneo yote ambapo Mwenge wa Uhuru utapita, ili tuweze kutekeleza jukumu hili muhimu ambalo tumepewa kitaifa na heshima hii kubwa tuliyopewa. Wananchi wajitokeze, washangilie Mwenge siku ya uzinduzi na hata Mwenge utakapopita katika halmashauri mbalimbali za mkoa huu. Wananchi wa mkoa wa Songwe, naomba mkumbuke ya kwamba Tanzania ina mikoa 26 Tanzania bara na mikoa mitano ya Zanzibar. Mkoa unaoteuliwa kuzindua Mwenge ni mmoja tu kila mwaka, na mkoa mmoja tu unateuliwa kuzima mbio za Mwenge kila mwaka. Sasa ukiangalia mikoa iko 31, mpaka kuja kurudia Songwe kuzindua tena mbio za Mwenge itachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni tukio pekee ambalo nahamasisha Wanasongwe washiriki kikamilifu, kwa sababu huenda litachukua muda mrefu kujirudia. Kwa hiyo nawakaribisha sana Wanasongwe. Mahali ambapo uzinduzi utafanyika pako salama, pako vizuri. Naomba watu wafike, hata mikoa jirani, ndugu zetu wa Mbeya, ndugu zetu wa Rukwa, majirani zetu hao wazuri sana, na wao tunawakaribisha waje washiriki. Sisi Wanasongwe tunapenda wageni, lakini hizi pia mbio za uzinduzi wa mbio za Mwenge hapa ni fursa kwa wajasiriamali kufanya biashara. Kwa hiyo wafanyabiashara vijana wajitokeze wafanye biashara.